Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed CWC on microphone, behind camera nikiwa na kubwa la madui, I mean director Picha, na leo ni full my story na Madam Teddy. Yes, fanya kama na subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes, unyama unakuwa ni mwingi sana. Mambo vipi sister?
Poa.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Mishe vipi?
Fresh tu.
Mbona kinyonge zaidi?
Hamna, nipo sawa.
Upo sawa?
Ndio.
Pengine tunakuona hujachangamka changamka.
Bado naamka saizi.
Bado unaamka.
Mm.
Okay, vipi kuhusiana na masuala ya familia?
Familia iko poa.
Unaendelea vizuri?
Ndio.
Ya, na vipi kuhusiana na kazi zako?
Kuhusu kazi, mimi naweza nikasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa maana nina muda sana sijaingia kazini. Ila siku hizi ndo nimepata management nyingine, ndo nimeanza kazi zangu sasa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ukimya wote ulikuwa umekosa management.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa Madam Teddy ajibebi yeye kama yeye anakuwa na management.
Ndio, na management nzuri tena.
Okay.
Ndio.
Nzuri kabisa. Na unawaambiaje mashabiki zako ambao walikuwa wanakuona uko kimya sana mpaka sasa leo umepata mafanikio ya kuwa na management, watarajie nini?
Mimi naweza nikasema kwanza asante kwa mashabiki zangu kwa dua njema ambao walikuwa wananiombea na mpaka kwa sasa, kwa maana nilikuwa nimeyumba sana kwenye upande wa management, ila sasa hivi na management nzuri.
Okay. Okay.
Naweza nikawaambia tu wazidi kuniombea nifanye kazi nzuri na niwe fresh tu. Ndio naweza nikasema.
Yeah, moja ya maswali ambao watu walikuwa wanajiuliza kwa nini wanawake hapa kwetu wamekuwa na poa sana na wanakuwa kwa kimya sana na wajipambanie. Unaona hizi sababu ni nini?
Mimi naweza nikasema sababu ni management, ndo sababu moja. Nyingine naweza nikasema tu kuna wake ambao wanakuja wanakurupukia sanaa. Mara unakuta yupo kwenye sanaa baada ya miezi miwili amepachikwa mimba ametoka. Ina maana wanakuja na ile pupa sana. Unajua kitu ukija nacho kwa pupa mwishoni lazima ufeli. Ila sisi tumeshaelewa sanaa sana, ndio maana tukipoa tunapoa tu, ila tupo fresh tu.
Okay.
Ya ndio hivyo.
Oh, yeah. Sawa, na pengine mashabiki wangetamani kujua, mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wa Madam Teddy. Pengine Madam Teddy ana management ambayo inamchukua yeye kama yeye ama ana management ya group, labda wana group nzima.
Management sio kwangu mimi peke yangu, ila tupo kwenye group niseme tu.
Inakuwa ni hivi, group lenu mshaandaa kama nyimbo ngapi ambazo zishakuwa hewani ama hazijakuwa hewani?
Ndiyo. Sisi tuna ngoma moja ambayo tumeandaa, ila siku hizi tu hapa najua tutaachia kazi yetu, mtaisikia vizuri tu
Okay. Unyama utakuwa ni mwingi.
sana tu.
Maukali.
Ndiyo.
Okay. Yes, big up ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 3CC on microphone, mbele kamera ikiwa kubwa la madui. Yes, unazidi kufuatilia interview hii hapa, inakuwa ni unyama zaidi sana. Leo niko na Madam Teddy, ni full my story. Yes. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes, tuna kwenye pointi, okay. Unazungumziaje hili swala nzima la hawa mabinti ambao wanajigamba sana kwenye mitandao ya kijamii na kutoa vijembe vingi sana?
Mimi naweza nikasema tu nawapa hongera sana, kwa maana unaweza ukawa na vijembe sana kwenye mtandaoni, ila vitendo ndo ufanye. Ya, si tunawaona tu tunawazumu, ila najua ndo tumeingia kazini sasa sisi. Najua kundi letu mtaliona vizuri tu na kazi ambayo tutakuwa tunaifanya. Si hatuna maneno ya kujigamba mtandaoni, hamna. Ndio hivyo. Tunawapa tu hongera sana kwa maneno yao.
Pengine hivi ambavyo tunameibuka kwenye industry yetu ya muziki hapa kwetu, so unawapa kitu gani ama ni kishawishi gani ambacho tutakwenda kushawishi mashabiki?
Kushawishi mashabiki. Mimi naweza nikasema sijawa na kitu cha kusema eti mimi naweza nikashawishi mashabiki kwa sasa hivi, ila tu naweza nikawaambia tuombeane tu hapo mbeleni mambo yaende vizuri.
Okay.
Vile vishawishi vyetu wataviona wenyewe na watashawishika wenyewe. Ndio naweza nikasema.
Okay. Yes, bana, siku hizi tunaona kwamba Driveman anazidi kunawili, anazidi kunenepa bana.
Okay.
Anazidi kuvimba ese. Umempa nini? Ni vitu vizito vizito ambavyo vinazidi kujitokeza kwake. Anazidi kunenepa, anazidi kuwa fresh. Eh? Wewe unampa nini mtoto wa watu?
Hamna chochote, kile ambacho tunachokipata hapa kambini ndo anachotumia tu, ndo maana yupo fresh.
Yaani juzi kati nimekutana naye kabisa, yani ni mtu ambaye amevimba kabisa, yupo vizuri kabisa. Yani tuseme hata kuzingatia maokoto yuko poa. Pengine labda kuna support kidogo
Amna.
kutokea kwa Madam Teddy.
Amna, sota hivyo. Ni kawaida tu, si unajua maisha ndo yalivyo. Unaweza ukawa chini sana, siku nyingine unakuwa fresh tu. Mungu ndo kila kitu.
Aha, Mungu ndo kila kitu. Sawa bana, kama Mungu ndo kila kitu na ni kawaida, kwa nini? Maana maisha sasa hivi sisi ni magumu, hata kwetu kabisa tunazidi kuaswa, lakini mwenzetu anazidi kunawili, anazidi kuwa fresh.
Sasa hilo ni swala la kumuuliza yeye.
Ya maana siku hizi anazidi nani, maisha siku hizi anazidi kuwa magumu sana na lakini kwa mwenzetu anazidi kunawili, anazidi kunenepa, inakuwa ni fresh sana.
Sasa mimi hilo swala la kumuuliza yeye mwenyewe sasa ndo atawaambia. Mimi siwezi nikajua sana.
Lakini wewe si ndo mwenza mwenzake?
Ndiyo, unajua katika maisha kila mtu ana siri zake. Labda nipo naye na kitu changu moyoni, na yeye yupo na mimi ana kitu chake moyoni na mambo yake anayoyafanya. Kwa hiyo mimi siwezi nikajua ni kipi anachokifanya hadi sijui.
Okay.
Ndio hivyo tu.
Lakini si mnashirikiana?
Ndiyo.
Last time nyie kuwa naye pamoja ilikuwa ni lini?
Kwa naye pamoja. Ili
Tuseme kwamba alikuwepo labda hapo nyumbani ama labda leo asubuhi aliamkia wapi au?
Hasa ni mambo yetu, sio hata mambo ya kuweka wazi kwenye
Last time sasa labda kukutana nyie pamoja, lakini sio mambo ya public sana.
mimi labda tuende kwenye mada nyingine, sio hata mada hii.
Na nini?
Amna, hayo ni mambo yangu mimi siwezi nikayaweka hadharani sana, kila mtu ajue.
Okay. Lakini Drizman ana hela.
Ndiyo, kila mtu ana hela kwa zile anazozipata. Hata ukipata buku kwa wiki ndo hela hiyo hiyo.
Okay. Lakini Nyago Man sasa hivi anawakanyaga sana. Sasa hivi anajigamba kwamba ana hela na huko kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unachukuliaje hilo swala?
Kama ana hela ndio za kwake.
Za kwake.
Ila si hela zinaonekana tu, usijitape sana na hela na ufanye kitu cha maana. Si tunaangalia tu, unakuta ndo maana mimi nakwambia kama wasichana wanaojigamba mtandaoni.
Okay.
Si tunawazumu tu, muda mwingine unakaa unacheka. Sasa wewe unakuta mtu sijui anajigamba ana hela na bado analala na mama yake nyumba moja, hapo ndo tukiangalia tunacheka. Alafu kuna wengine tu anajipambania maisha yake, anafanya vizuri, alafu ukiingia hata ndani mwake ukiona huyu yupo fresh tu na sanaa mambo yanaenda vizuri.
Okay.
Ndio naweza nikasema
Kwa I mean kwa okay.
kwa hiyo tu naweza nikasema mambo ya kujigamba mtandaoni na nini. Ndio maana wengi hawaeleweki hata mtandaoni, sijui matusi hapo nakuwa sana watu kama yani unakuta mtu muda mwingine yupo nakuwa kama chizi. Yani mimi niseme tu wanawake wengine ndio hivyo tu, kila mtu na hali yake ambao sijui anajijengea.
Okay. Kwa hiyo umezungumza kwamba hapo waweza ukajitapa una hela lakini unalala na mama yako. Kwa hiyo kwa swala nzima ambazo uligusia hapo, yani Nyago Man analala na mama yake.
Sijamgusia Nyago, ni mtu ambaye anajielewa. Nyago kwanza ni mtu ambaye anajua ustaa ni nini ukimwangalia vizuri. Sio kwa sababu niseme sababu ya kitu fulani siwezi nikamwangusha kivile.
Okay.
Mimi nasema kuhusiana tu na wanawake.
Okay.
Nyago ni star, anajielewa sana. Labda mambo mengine sijui, lakini mimi ninavyomuona mtu tu ukimuona utajua huyu ni star. Na kuna wengine mastar sijui akina Roc Nation, sijui wakina P-Boy, ukiwaona wanajielewa vizuri, japokuwa eti anaongea mtandaoni anajigamba na unajua kweli wanajigamba na ana kitu fulani kinachosababisha ajigamba.
Okay.
Sasa watu wengine unakuta anatamba mtandaoni, ukienda hata mwake sijui ila samahani kama itakuwa imegusa watu vibaya, ila ndio hivyo tu.
Okay. Yes, na lile swala ambalo alizungumzia kwamba ana hela na mademu wanamDM, wanamwandikia, wanamposti, yani tuseme kwa muda wote wanamuhitaji. Unazungumziaje hilo swala pia?
Mademu wenyewe ndo wanajiweka hivyo, ndo maana mimi hata kuja aseme eti sijui mimi Teddy hivi na hivi kutokana na mimi nilivyojiweka.
Okay.
Mi kila mtu alikuwa anajua mapenzi yangu mimi na driver tulivyokuwa. Sasa mimi sio yule mtu wa kukurupuka eti sijui niwe na huyu, lakini kama anapita anafika kipindi hadi aje azungumzie hivyo eti sijui mademu nini na nini, na maana wale mademu ndo wanajiweka kwake hivyo. Ila mi Nyago anajibrandi, Nyago anajua kujibrandi sana.
Okay.
Naweza nikaongea tu hivyo.
Kwa hiyo kwa swala nzima la Teddy labda kujipeleka kama hao wanawake wengine, hilo alipo kwa sababu Teddy anazingatia maokoto.
Ndio, hiyo ni kweli kwa upande wangu.
Okay. Kama kawaida ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone, na leo ni full ma story na Madam Teddy. Yes, fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Okay, Drivman na Nyago Man, hivi ni upi ambaye kimapato kabisa anaweza kuwa ni mkali?
Wote wana mapato. Wote wana.
Okay. Pengine unamwachaje nyuma baba la baba?
Mimi siwezi nikamwacha nyuma, ndio maana nimesema wote wanayo. Tuseme tu kila mtu anayo, ila tofauti ni ule upataji wa hela ndio shida, lakini wote kila mtu anaye.
Upataji wa
Hata unagusa jelo kwa siku, tuseme hata jelo kwa wiki, hii ni hela blaza. Mimi siwezi nikadharau hela.
Okay.
Ndio.
Lakini vile unavyomuona mwenzako kabisa, yani baba la baba, yani kwenye issue zake za hela, yani ni hatua gani ambayo anaipiga?
Ndio maana nimekuambia kuna swali nyingine huwezi ukaniuliza, labda umuulize yeye. Zingine ni ngumu kwangu kuzijibu kwa haraka. Labda umfuate mwenyewe ukamuulize.
Okay. Okay bana, mwanetu anaendeleaje sasa hivi?
Nani?
Maana siku za nyuma tulikuona una ujauzito ya sijui sasa hivi mnaendeleaje kabisa. Yaani siku hizi mnakuwa mnazaa afu bila kuambia hata watu, shida nini?
Mbona sasa nikasema, yaani ndio maana mimi nasema kuna mambo mengine mimi sitaki kuyaongelea hapa, mambo yangu labda mimi ni siri yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Oh, ndio hivyo, ndio maana naweza nikakwambia labda tuende kwenye mada nyingine, hiyo mada ya Dreamani pita nayo tu.
Lakini mnafanyaje kujifungua afu mchiriko mnaupiga wenyewe afu bila kualika wasanii wala bila kualika media, tunakuja kuenjoy pamoja?
Sasa mimi nijifungua tu akose kujua. Ina maana kama umeniona hivi, ina maana kuna kitu fulani hapo. Ndio maana nimesema tu siwezi nikayaongelea.
Hauwezi kuongelea. Yaani kuna sababu za msingi ambazo hata huwezi kuwasilisha kwenye media.
Ndio.
Pengine hata ungeshare kidogo tu nusu ya washabiki waelewe tu kitu ambacho pengine kilikusibu.
Hamna chochote kile.
Hamna kitu chochote. Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone. Yes, tunazidi kupiga mingi na Madam Teddy. Yes, unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Alexander TV. Ya, vipi kuhusiana na swala nzima la tarehe 31, I mean kuwa Nyaru Festival. Madam Teddy kama Madam Teddy umejipangaje na kundi yenu kama kundi yenu inakuja na ujio gani kwenye Nyaru Festival?
Mimi naweza nikasema hiyo tarehe 31 hatutaongea sana, ila tu mtatuona kwenye mambo yetu.
Okay.
Hatuna ahadi nyingi, ila tu kifupi mtatuona tutakapokanyaga pale.
Okay. Kwa hiyo wenyewe kuna makufuru ambayo mtakwenda kuyafanya sana kule, eh? Au si?
Yanawezekana yawepo na yasiwezekane, ila tu tusubiri hiyo tarehe 31.
Okay.
Ndio.
Maana nahisi kwamba kuna watu wengi ambao wanasema kwamba ujio wetu utakuwa ni mkali na wengi wanazungumza na kudadisi na kujigamba. So nikatamani kujua Madam Teddy atakuja na ujio gani?
Oho. Si unaona mimi naona hata mtandaoni wengi wanajigamba sijui tarehe 31 mimi na ujio sijui mkali sana. Unaweza ukajiandaa, kumbe kuna mwingine amejiandaa zaidi yako. Ukienda kule unaenda kufeli, afu ukiona tu mwenyewe, afu unatulia chini unajikuta kama vile umeloa vile.
Okay.
Ndio maana mimi naweza nikasema tusubiri tarehe 31 ikifika, hapo sasa ndo watu wenyewe ndo waga wanasema hao ndo wakali sijui na nini, lakini mambo ya kujigamba no, si hatuna.
Okay. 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 Ila mashabiki unawaambia nini? Wasiwe na hofu, utawakanyaga au vipi?
Mimi naweza nikamwambia mashabiki wasiwe na hofu, cha kwanza, na cha pili tuombe Mungu tarehe 31 ifike, tupo sawa tu.
Yeah. Okay. Yes, neno moja la kushia na mashabiki wa Alexander TV.
Mimi naweza nikasema mashabiki wa Alexander TV, mimi nawapenda sana na asante sana, na cha pili na namshukuru Mwenyezi Mungu sana, na namshukuru bosi wangu Nazda sana tena sana, kwa maana muda mwingi sana nimekaa kimya kwenye kazi, ila kwa sasa hivi na furaha kubwa nimepata bosi tena anajielewa mzuri tu, mcheshi.
Okay. Okay. Okay.
Ya sijui ndo mnasema sijui kama ndo ana makoto, ila tu anazingatia sana tena sana, ila nampenda sana bosi wangu na namwambia sana kwa Mwenyezi Mungu amzidishie siku zake zizidi sana.
Okay. Anazingatia. Okay. Okay.
Ndio hivyo.
Neno moja basi kwa Chibaba.
Chibaba namtakia maisha mema.
Okay. Okay. Pengine labda wale ambao hawajui bosi wako kwa jina anaitwa nani?
Bosi wangu anaitwa Nazda the Boss.
Nazda the Boss.
Ndiyo.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed CWC on microphone. Tuliupiga mwingi na Madam Teddy. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Bila kusahau tarehe 31 ni Nyaru Festive. Hivi karibuni inakuja chini ya usimamizi wa Alexander TV. Yes sir. Sina mengi ya ziada, kama tumefikia kikomo. Bye bye.
Alexander TV for professional update.